Kitabu ni shilingi 5,000. Naomba nisikize, niletea.
Unde Bambucha, dume la
Au ngoja nije hapa.
Niletea hapa brother.
Simba.
Leta hapa brother.
Ya kubwa la maadui.
Bambucha, tukumbushe kidogo enzi zile.
Sikiza nikwambie, dawa elfu ngapi?
George Kairuki number 1, tulitengeneza sinema moja nzuri sana ya Freemason, alikuwa na kubwa la maadui, Simba la Masimba.
Niongeze moja. Niongeze dawa moja. Unasikia hizo? Fanya hivi. Mimi najua wengi wanaumwa sema hawana hela. Sawa? Aliyepata 2 3 4 5, unasikia?
George Kairuki hatari sana, tuko pamoja sana.
Hizi dawa katika shilingi 2000, wape wenye shilingi 1000 wote.
Peace and love.
Mbali na hiyo movie gani ingine mshafanyaga?
Mwa.
Nilijua tushika 1000 yako, sio ukikosa napo tena basi.
Sasa tunaandaa ingine ambayo tutaifanyia hapa hapa Arusha.
Ukikosa angalia.
Okay.
Na Kairuki tulifanya hiyo, lakini pia tulikuwa na movie na marehemu Kanumba na George Kairuki na Bambucha, lakini
Okay, chukua 2. Una baba una mama, leta hapo.
Okay.
kwa bahati mbaya mwenzetu akatangulia mbele yake kwa jinsi ambavyo ilivyotakikana, ni mipango ya Mungu.
Ah, basi wasaidie shilingi 1000. Haya, ongeza hapo. Chukua 2, chukua 3, usichukue dawa moja.
Kwa wale wanaosema baada ya Kanumba kufa Bongo Movie nayo imekufa, Bambucha sentence kama hiyo anaiongeleaje?
Chukua 2, chukua 3. Wenye shilingi 1000 wasaidie. Shilingi 1000. Sasa hivi sukutua kama jino inauma, mimi si niko hapa.
Unajua sentence kama hiyo mimi naweza kuongea kama sio kama watu tupo, sio kama imekufa, lakini imepungua kasi kwa sababu
Shilingi 1000 wasaidie. Wenye shilingi 1000 wasaidie.
Okay.
mwenzetu alikuwa ametangulia.
Wenye shilingi 1000 wasaidie. Kisiri cha mtaalamu wako sasa.
Unaona alifanya na kina Ramsey no, alafu na wasanii wengi wa nje.
Shilingi 1000 wasaidie dawa ya meno. Meno yametoboka, meno yanakufa ganzi na meno ya kichaga.
Yeye alikuwa ametangulia, lakini hata sisi tulikuwa tunakuja, lakini bahati mbaya zinatukuta kama hivi, tunakatwa miguu, shida inatukuta namna hii, lakini tupo na bado tunataka kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi.
Chukua hata dawa zangu 4. Pigia mswaki hizo. Namba yangu ya simu natoa hapo 0684. 0684 90 29 90.
Kwa mashabiki walioitazama ile movie ya mwanzo watarajie huenda basi combination ya Bambucha, Kairuki pamoja na wengine kukawa kuna jambo hivi karibuni.
0684 90 29 90. Hiyo dawa chukua brother, safi safi. Kaka anachukua 5.
Yani vizuri sana, wategemee combination kubwa kuliko ile kukatwa mguu, sikukatwa mdomo, maana mimi bado naongea.
Anasema bora nisiende kung'oa shilingi 5,000. Utang'oa Mount Meru uking'oa si 15,000 20,000. Ukifa shauri yako, dokta anapata mshahara.
Wategemee kupata ile kiboko yao.
Kwani baba ukifa kwenye operation maelezo yako nafikiri ni marefu. Dokta anaandika maneno matatu katika kupambana kuokoa uhai wa huyu jamaa imeshindikana.
Homi na mashwar, watapata hiyo.
Mnaenda na mwendo ule ule wa picha za kuzimu kuzimu, shetani ni mwingi, au mtabadilika kidogo sasa?
Sasa akishaandika hivyo basi mwenye shilingi 1000 mwingine msaidie kama hakuna basi.
Kwa jinsi ambavyo kwa stori zetu
Mwingine mwenye shilingi 1000 msaidie kama
Ndiyo.
tunaweza kubadilika au tukaenda pale pale, zote ni sawa tu.
hakuna basi. Kaka kamata hizo dawa 5 tu basi, acha. Watu wanataka kuondoka hapa.
Na vizuri zaidi sasa hivi tunataka picha za kiroho, picha ambazo zitaelimisha jamii.
Watu wanataka kuondoka brother. Mwenye shilingi 1000 wasaidie dawa za meno. Mwenye shilingi 1000 msaidie. Hata sasa hivi sukutua mimi si niko hapa.
Kwa wale ambao pia wanamuona Bambucha Arusha na wangependa pia kumshirikisha labda kwenye filamu zao, milango iko wazi au kwa sasa yuko tayari kuendelea na masuala ya filamu?
Wewe ukiona ujinga subiri, weka akiba dawa hiyo ndani ya mwaka mzima. Una watoto kama hawa wasukutue hiyo dawa. Ukija kwangu ofisini kwangu 12,000. Dawa moja dozi ya mtu mmoja, beba 4.
Hapana, nawakaribisha sana, nawakaribisha sana sana sana, kwa sababu kile nilicho nacho, kwa sababu mimi ni director, naandika, mimi ni script writer, alafu ni main character, naweza kucheza vizuri sana kwa jinsi mtu anavyotaka mwenyewe.
Beba hata 5 hata 6. Shilingi 1000 wasaidie. Nenda kapone meno, una imani chukua, una imani acha. Hata dawa ya hospitali una imani utatumia mpaka unakufa. Kwanza imani, mzee wa Yanga unasemaje? Kwanza uwe na nini? Hata dawa ya dukani ukitumia una imani kaka utapona.
Namkaribisha tena, namba yangu ya simu ni bora niitaje tena ili kusudi kwa yoyote, kwa sababu mimi napenda vijana wawe wasanii na wawe wakubwa kuliko hata sisi.
Mwenye imani chukua nenda katumie, una imani acha. Wangu anasema ngoja nikajaribu. Kajaribu kunywa sumu ya panya huo. Dawa katumie. Yes, nakwambia ukweli utaki acha.
0756 642523 Bambucha 0756 642523.
Sasa brother unasema amekuja kuniibia, nikuibia shilingi 1000. Spika moja hii hapa 300,000. Na hii shilingi ngapi? Na hii gari shilingi ngapi? Na sisi nataka umaarufu.
Unawakaribisha sana ambao wanapenda basi wanitafute kwa namba hiyo, watanipata.
Tangazeni namba ya simu na sisi tupate wateja.
Na pia si maigizo tu, hata kwenye msaada, hali yangu ni ngumu, hali yangu ni ngumu, basi wanaweza wakanitafuta kwa njia hiyo, kwa misaada.
Au mnasemaje ndugu zangu? Kwani elimu ni mbaya? Ni nzuri? Mwenye shilingi 1000 mpatie, kama hakuna basi. Haya, naomba nisikilize sasa.
Hata kwa wale wanataka kutudhamini tufanye kazi zetu kama kawaida, tunawakaribisha sana pia.
Haya, kama hakuna basi. Haya, naomba nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Naomba nisikilize mimi. Chukua hili mwage chini.
Bambucha, kubwa la maadui, tuage na kitu kidogo hapo.
Haya, nifungulie wanyama wote. Sasa tutarudi nyuma hatua moja moja.
Kubwa la maadui Bambucha Kax Nyambizi Nyarigwa Kenge Dome namba 1.
Si ndio hivi?
Kata kichwa chake, weka store.
Turudini hatua moja moja. Sasa twende kwenye zoezi la nyoka.
Bambucha. Mwah.